Kodi zetu ni zile zile ambazo unaona chini ya televisheni yako, unaweza kushare na sisi tukaje tukapiga story.
Bwana Edo.
Ah, mwanangu nao umeniweka mchizi mshikaji wangu.
Fresh. Ah, umejuaje?
Ah, umeniweka babu, nakupigia simu upokei namna gani nini?
Ah, bwana we, foleni imenikwamisha kidogo.
Eh? Unataka kuniambia?
Unajua jiji letu, jiji letu na foleni kama umezaliwa baba mmoja mama mmoja.
Eh. Unataka kuniambia naomba kuja na daladala pia?
Nani?
Wewe.
Nimemkosea nini Mungu mimi?
Ah, uko vizuri eh?
Liko poa.
Nini sasa? Vipi babu? Hii sabuni mwanangu, hii sabuni ya nywele.
Ah. Ah, kumbe ni sabuni.
Wewe ulijua nini sasa?
Nikajua juisi ya kujiminyia.
Juisi.
Mm.
Utakufa babu, ulize siku nyingine.
Sio vitu kama hivyo basi sio unaweka karibu na wageni na watoto.
Au sio? Sasa mtoto.
Wageni na watoto.
Sasa mgeni si mtu mzima, shida nini?
Sasa vitu kama hivi vina rangi rangi kama vina una imagination kumbe.
Eh. Vinahamasisha. Eh, bwana Mau, karibu sana mshikaji wangu tupige story.
Bwana asante nashukuru.
Long time sana nini hatujaonana. Juisi itakuja au sio?
Mm. Nashukuru.
Utakunywa vijuisi vya kutosha nini, nafikiri kitu kitakuwa poa.
Ije na rangi hii ndio iliyonikaa moyoni.
Ah, unamaanisha kwamba Yanga, si ndio?
Mimi sijaongelea masuala ya timu hapo.
Sasa njano si Yanga imekukaa moyoni,
Yaani kwa nilivyoona nimetamani rangi hiyo ndo niwe na inywe juisi yenye rangi hii.
rangi ya Yanga, si ndio?
No. Lakini hata Brazil wanavaa hivi, Bafana Bafana wanavaa hivi, Norwich wanavaa hivi.
Yanga wanavaa hivi, si ndio?
Kwa nini unagandia hapo hapo?
Juzi mwanangu niliona kati game ya Simba na Yanga ile, niliona ukaweka clip moja hivi yani, ukasema kwamba Simba yenyewe mbaya. Afu jamaa anakuambia namna gani, kwani umevaa jezi yao? Ukamwambia kwamba si ndio baniani mbaya.
Baniana mbaya kiatu chake dawa.
Ubaya wa Simba uko wapi? Kwa Simba hii sasa hivi ambayo ukiangalia Simba imeshacheza na mtani, Simba imecheza michezo kadhaa, ukiangalia ubaya wa Simba sasa hivi unauona uko wapi?
Msemaji wao amesema wana kikosi cha gharama kubwa kuliko timu zote Tanzania, si ndio?
Ndio.
Sasa kama wana kikosi cha gharama kubwa kuliko timu zote Tanzania, unahisi wanaweza wakapata hata draw?
Kweli.
Haiwezekani. Wao kila game manake ni pointi 3, kila game ni pointi 3, na wanajinadi wanasema kwamba hata akija Barcelona taifa lazima akae. Barcelona yenye Messi, Barcelona yenye Sergio Busquets, Barcelona ya kina Iniesta, Barcelona ina shaka.
Iniesta, Gavi.
Anasema tena ile yenyewe ile, sio Barcelona hii ile inakaa. Simba hatakiwi kupata hata draw, kila game wanatakiwa washinde. Unaona, Simba akipata draw ni kama kunguru kumnyea binadamu.
Okay.
Kwa hiyo hakitakiwi kitu kama hicho. Unajua kunguru anapomnyea binadamu kwenye jamii yake kule anakuwa anaheshimika, siku hiyo anakuwa anatulia tu, atafuti chakula, analetewa kila kitu. Kunguru ndio maana unaona anafanyaga bidii kubwa sana kumlenga binadamu. Kwa hiyo timu zingine ambazo zinakuwa zinapambana na Simba waga zinafanya bidii kubwa. Simba anatakiwa kila game aicheze kama fainali kulingana na tantalila ya msemaji.
Sawa mwanangu. Umekuwa ni miongoni mwa wachekeshaji bora kwa muda mrefu sasa hivi. Nadhani tuna zaidi ya miaka 10, si ndio?
Miaka 16.
Miaka 16 upo kwenye game. Ukijaribu kumwangalia Mau yule na Mau wa sasa hivi, kuna improvement zozote za kimafanikio unaziona? Kuna hamasa yoyote unaona kiasi kwamba anasema hii ndo kazi yangu nitaendelea kuifanya katika comedy?
Kwa toka nilipoanza mpaka sasa hivi, upande wa improvement katika swala la performance na improve sana kuliko nilivyokuwa naanza, lakini kwenye mafanikio hayaendi sawa na improvement. Yani improvement iko 4G alafu mafanikio yako 2G, unaona, yani inakuja taratibu sana, yananyata wakati improvement inakimbia fast.
2G. Yes.
Kwa hiyo bado tunafanya kazi tembo mshahara sungura, tupate kile ambacho tunastahili kulingana na kazi tunazofanya. Kazi kubwa, kazi ngumu, kwa sababu kumchekesha mtu sio jambo dogo.
Sure, yeah.
Najua mtu anakuwa yeah.
Kitu ngumu sana.
Kwa hiyo mtu aina hii akae kwenye TV hivi, unatakiwa mchekeshe mzee, unatakiwa uwe una ubunifu wa hali ya juu.
Okay.
Kwa hiyo kumchekesha mtu aina hiyo ni kazi moja kubwa, kazi kubwa mno.
Nadhani maisha yako ya utoto, tabia zako za utoto zile ambazo ulizokuwa nazo zilikuwa zinaashiria kwamba utakuja kukifanya hiki ambacho unachokifanya kwa sasa hivi.
100% sure, yani ilikuwa hivyo.
Ilikuwaje yani?
Ilikuwa hivyo. Mimi nimeanza nikiwa darasa la 4. Yani ndio ile rasmi. Tena niligunduliwa na mwalimu wangu wa primary kipindi hicho. Alikuwa anaona huyu vipi, mbona yani anavyoongea yuko serious, lakini anaongea vitu ambavyo
Miaisho miaisho.
yani mieyusho umeona. Alafu mimi najiona niko sawa na, lakini yale mapokeo ninayoyapata ndio yanakuwa tofauti. Watu wanacheka hata kama mimi niko serious naongea kitu. Yeah. Watu wanafunzi wenzangu wanacheka, jambo sio jambo, wanacheka. Mwalimu wangu akawa ananiangalia, kwa hiyo akawa ananiongelesha ongelesha ili mradi tu mimi niwe naongea. Kuna mwingine naye alikuwa naye miisho hivyo hivyo, huyo alikuwa anaitwa Famonga. Kwa hiyo naye alikuwa na miisho, mwalimu akamleta katika darasa letu akatuunganisha tuwe tuna, anasema mnaweza mkafanya kitu, unaona. Kwa hiyo nilianza hivyo shuleni, ya nilikuwa msanii wa shule darasa la 4.
Okay. Totos nini kama wote.
Mimi nilikuwa sina mambo hayo ya darasa la 4.
Mau miongoni mwa style ambazo zimekuwa nzuri sana kwako, pia naamini zimekuwa ni utambulisho mzuri. Kuna ile style yako unaongea kama una kisese, si ndio?
Mm.
Ayana sasa baada ya sasa, ushaelewa?
Eh.
Mapenzi unasema mapenzi. Ile hii ni uhalisia ambao uko nao hivyo, au labda ni aina tu ya utambulisho katika sanaa yako uliyojaribu kutengeneza?
Usiniambie hujanigundua tangu tuanze kuongea mpaka muda huu kama ninacho au sina.
Unajua mimi nakisikia sawa, lakini inawezekana ndio ushaamua. Unajua ili uigize vizuri ni lazima kile unachokiigiza ujaribu kukileta katika uhalisia, yani uishi nacho ndio utakiigiza vizuri.
Oh, drama ni ya hadi katika uhalisia kweli.
Yes, zipo zinaenda hivyo.
Mimi nimezaliwa nacho kweli. Lakini utofauti ni kwamba katika movie au katika kazi ninazoshiriki ninafanya kuliko kawaida. Sanaa, yani kufanya sana, kuzidisha kuliko kawaida. Ya ninacho cha kawaida lakini nakizidisha.
Lakini hicho unacho kweli.
Kiukweli ninacho.
Umerithi au?
Nimezaliwa nacho. Labda mimi ndo nilitafuta kumrithisha.
Sinipi bora ambayo unaamini katika career yako uliwahi kuicheza au clip yoyote unaamini kwamba ni bora sana, sometime hata mwenyewe ukikaa ukicheki nini waga unafurahi, yani ukiacha sisi ambao sorry tuchezea, msemo uliotuchezea ndio kusema. Sisi ambayo uliocheza tuione.
Nyingi ambazo mimi nimefanya naona ni kali. Ila kuna mmoja naipenda sana.
Ipi?
Nimefanya, kuna movie inaitwa Milioni 10. Kuna sini moja na nakutana na watu ambao nawadai. Mdai Bwana Lingo na Kipupo nimekutana nao. Na mdai Lingo lakini Kipupo alikuwa kama kimbele front jishanta.
Macho kuona.
Unaona. Kwa hiyo ile sini naipenda kuanzia nilipowaona mpaka nilipokanyaga kipisi cha sigara ambacho nilikuwa navuta. Kutoka hapo nilipoongea sio sana kama hapa ambapo nimefanya vitendo vitupu, kwa sababu nilimuona, yes, mdeni wangu huyu hapa. Kwa hiyo nitakiwa nimpige mikwala bila kuongea kwanza, ili ajue huyu bwana yuko serious, anataka hela yake.
Niko serious na kazi. Sure.
Anataka hela yake. Yeah. Kwa kutoka hapo na navovua miwani kama steering commando, namtisha, naigeuza ile, naipuliza, nafuta, weka hapa, geuza kapelo, vuta sigara, weka chini. Chini sasa sigara baadaye kuweka chini. Nikavua kiatu ili niizime kwa mguu mkavu, aone, aogope hii kazi ni moto yani kwa unyayo aogope kama ana yangu atoe hapo hapo.
Yani
Lakini kilichotokea baada ya kukanyaga ile sigara, nikaungua, nikapiga kelele.
Kwa mandoto kaonesha hapo hapo.
Sasa hapo anakupa jela yako. Anakupa wewe, lengo ilikuwa kumtisha na tayari umeungua na umeonyesha udhaifu, umeogopa. Anakupa hela yako.
Sure.
Inabidi ujipange tena wakati mwingine. Nakipenda sana cha kipande.
Uwage kuna kuwaga na combination zipo kwenye kila kazi, sio movie tu pekee. Inawezekana hata mimi labda nikifanya kazi na Isiki hapa ndugu yangu kwenye kamera, naamini kwamba tunafanya kitu the best zaidi.
Ndio.
Labda wewe ukiwa unacheza, uwaga ukisimama na nani na nani kiasi kwamba unasema kwamba yes, ili dude tutakalolitoa hapa hivi lazima lina kukonki. Ukisimama na nani yani?
Mwanzo kabisa nilifanyaga wakati naanza, nilianza na mtu mmoja anaitwa Penda Penda. Kipindi hicho nipo kwenye kundi la Splendid ndo naanza. Unaona, nilifanya na Penda Penda, watu walikubali hii combination ni kali. Baadaye akaongezeka Mtanga, kawa mimi Penda Penda na Mtanga, watu wakasema hii combination ni kali. Baada ya hapo nikaja nikafanya na Tini, watu wakasema hii bwana bonge la combination, Tini mwili mkubwa Mau mwili mdogo, alafu yani mambo yao wanavyofanya ni kali. Baada ya hapo nikaja nikafanya na Mboto, watu wakasema ah, Mau na Mboto hatari sana. Nikaja nikafanya na Kipupu, watu wakasema ah, bwana hii msiachane. Unaona? Kwa hiyo mimi naona yoyote ambaye mimi nafanya naye tuna match vizuri kabisa, chemistry zinaenda poa, kwa sababu labda kutokana na mimi labda tuseme nabadilika kulingana na mazingira.
Anafahamika kama Mau Fundi. Leo tumepata nafasi ya kuweza kumtunza katika Mcheza Kwao. Kuna story nyingi sana tunahitaji kuzungumza sisi na yeye, lakini pia naamini hata time yako unatufuatilia popote ulipo kupitia hapa Star TV. Naamini kuna vitu vingi ungependa kushare na Mau. Amini kwamba Mau tuko naye. Alafu kodi zetu naona hapo chini ya television yako. Chukua then tutupie swali lako straight litaweza kufika kwa Mau, alafu utapata kujua kile ambacho unachohitaji kukisikia. Edo Fabian, Mau Fundi, bonge moja la combination straight out kwa Mcheza Kwao leo. Tushapiga story nyingi sana, lakini pia ziko story more zinafuata kutokea kwa Mau Fundi. Hivi Mau Fundi limetokea wapi?
Jina langu naitwa Maulid. Nikalifupisha nikalichukua Mau. Maulid si Mau?
Ndio.
Fundi ni jina la babu yangu Umamani.
Umamani.
Mamangu anaitwa Bi Khadija Fundi. Kwa hiyo jina la baba yake nikalichukua, nikalimega lile, nikaliiba, nikalichukua Mau nikaliunga.
Okay.
Mau Fundi.
Wacha. Nakubali. Kuna siku nilikuwa napiga story na Senga. Senga miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anaviblame sana, akawa anasema kwamba ukiwa unafanya comedy watu wanakuwa wanakuchukulia poa tu hata mtaani yani. Kwanza kwa kukutana hata na mtoto mdogo, the way atakavyokutreat wewe ambaye unacheza comedy ni tofauti na atakavyomtreat mtu mwingine yeyote.
Kabisa.
Yaani hata ile heshima inakuwa inapotea yani.
Ni kweli. Hamna.
Unadhani labda hiyo wewe unaipokeaje na namna gani ungependa kuishape iwe katika jamii?
Tena si watoto. Mimi asilimia kubwa nakutana nazo kwa wakubwa wakubwa tu. Yaani watu wenye akili zao timamu. Mtu hata barabarani anakuona labda kwenye gari hivi mmekutana, hata kwenye foleni. Oe Mau, nipe kidogo basi nichekeshe mwanangu. Sasa huyu vipi huyu? Lakini akiniambia unajaribu kumkunjia sura, unaona huyu vipi? Kwa hiyo naye anakuwa anajishtukia, yaani namwangalia jicho la wewe vipi? Anakuwa anajishtukia, unaona? Kiukweli inakera. Sio kwamba mtu anapofanya hivyo ndo anakuwa na makorokoro kila sehemu. Makorokoro ana mchekeshe mwanangu.
Kwa hiyo unaona kwamba uchekeshe.
Hata kama umeenda labda tuseme hata kwenye hoteli au nini, mhudumu anakuja, hii wewe kaka leo wewe unanifurahisha, mchekeshe. Hii huyu vipi? Yaani mimi nikuchekesha vipi? Naambia mimi nachekesha kazini. Akinikuta kwenye mood poa namwambia nilipe.
Okay.
Nilipe nikuchekeshe. Yeah, inakera.
Nataka tuje kwenye familia. Umeoa, si ndio? Una mtoto mmoja. Kuna tofauti gani labda unapokuwa baba katika familia ambayo unafanya comedy and unapokuwa baba kwenye familia unafanya kazi nyingine ambayo si ni masuala ya comedy?
Mimi sijaoa.
Wewe umeoa. Wewe umeoa.
Usinibanie, usinibanie. Mimi sijaoa.
Mau umeoa, Una mtoto mmoja.
Mimi nina mtoto mmoja, sijaoa.
Hujaoa, ila unaishi na mtu.
Mani alone kama Kevin. Home Alone.
Wewe unajipakulia minyama.
Home Alone kama Kevin.
Kama Kevi. Kama Kevi vipi?
Si wa movie ya Home Alone. Ila niko kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano. Nataka tujue sasa mahusiano yako. Unapokuwa kwenye mahusiano as a comedian na mtu ambaye aliyepo kwenye mahusiano kama mtu wa kawaida tu ambaye sio comedian, utofauti wa kimaisha unakujaje katika kuhandle mahusiano?
Mara nyingi ninapokuwa nyumbani pia.
Watu wasikosema na kupiga sound bure.
Ninapokuwa nyumbani pia huwaga mara nyingi sana huwaga napenda kufurahi. Yaani mimi comedy ni sehemu ya maisha yangu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo yani mara nyingi sana huwa nafanya comedy hata nikiwa nyumbani. Kwa hiyo yule mwenzangu nakuwa naye kununa yani ni kitu kigumu sana kwake. Ni kitu kigumu. Alafu vile vile mimi ni mtulivu. Ananunaje?
Mtulivu vipi?
Mtulivu yani sio macho juu.
Sio macho kuona yani.
Sio hivyo.
Asipite kibinti machoni.
Sio hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kununa ni nadra, kununa ni nadra sana. Na ikitokea kanuna na inabidi sasa nifanye live performance hapo ili afurahi. Yeah. Kwa hiyo kwenye upande wa mahusiano yangu kazi yangu inanisaidia sana.
Kwa hiyo yani bibi hata ukimkera live performance inakuja.
Na fanya show anafurahi, yanaisha.
Show ipi anafanya sasa?
Show ya kazi yangu.
Show kazi yako. Okay.
Wewe ulielewaje?
Alafu naambia show kidogo, unajua show ziko nyingi. Una tuzo Mau?
Sina.
Miaka 16 hauna tuzo.
Na sina tuzo.
Hiyo unaipokeaje katika kazi yako? Inakuongezea usongo, inapunguza morali ya kazi?
Inaniongezea usongo kwa sababu pia mimi sikuwa nafanya kwa ajili ya tuzo. Yaani mimi tangu naanza kwanza hata umaarufu pia sikuwa nafanya kwa ajili ya umaarufu. Ni umaarufu umenikuta mimi tayari nimeshaamua kufanya, ukaja kati umenikuta, tuzo pia zimekuja zimenikuta, unaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiniumizi, ila sasa kwa sababu zimekuja zimenikuta inabidi nifanye zaidi nije kupata, sababu awadi na heshima yake.
Yes. Yes, sure. Nipe comedian wako watatu bora.
Comedians wangu watatu bora, kuna Mboto namkubali sana.
Mboto,
Mboto anafanya vizuri. Tini
Tini White.
bonge moja la comedian super. Kuna Joti anafanya vizuri, Masanja mkali,
Okay.
kwa kuvanga, Mama Ima anafanya vizuri.
Mama Ima.
Nani ndugu yangu Mwalubadu, bonge moja la comedian.
Okay.
Wapo wengi, yani nikisema nitaje hapa nitamaliza kipindi.
Kwa hiyo Lingo mbovu. Kwa hiyo Lingo mbovu.
Lingo, asante.
Kwa hiyo Lingo mbovu.
Nilisahau Lingo hatari.
Kwa hiyo Lingo mbovu.
Jamani la sana.
Okay.
Hatari Lingo.
Yes.
Hatari sana.
Hapo ndio list ya baadhi ya wale wachekeshaji bora kabisa kutoka kwake Mau mwenye ufundi wake, tukiwa tunazidi kupiga story sana leo katika Mcheza Kwao. Kuna vitu vingi sana tumeshazungumza mimi na Mau na mimi nimevisikia, lakini kuna kile ambacho ungependa kushare na Mau. Kwa mfano umemsikia Mau katupa list ya wachekeshaji wake bora, kawataja kama hao ulivyoweza kuwasikia. Tupe list yako na wewe, tupe wako watano wachekeshaji bora. Mau kamtaja Joti, kamtaja Mboto, kamtaja Masanja, kamtaja Mama Ima, kamtaja Tini White, kamtaja Mwalubadu. Tupe nayo wako watano bora ni wepi?
Na Lingo bwana.
Lingo kwa kumlazimisha sana, sijajua kuna nini kati ya Mau na Lingo. Of course nitapiga story na Lingo, tutakuja tutajua. Tupe na wewe tano bora yako, nadhani wepi ni wachekeshaji bora kwa upande wako, alafu mimi nitakuja kucheki moja kwa moja na text yako kwa namba ambazo unaona ziko chini ya televisheni yako. Lakini as usual tuko Instagram, Facebook na Twitter tukifahamika kama Mcheza Kwao Star TV. Pita kwa YouTube channel yetu Mcheza Kwao Show Star TV Tanzania. Kama utakuwa umechelewa kukiona kipindi hiki cha kwake Mau Fundi au na vingine vyote vilivyopita na vingine vyote vijavyo, wewe na sisi pale, alafu kila kitu kitakuwa kimekaa poa. Lakini pia tano za kutosha zirudi kwao Irene Beauty Point, nyumba pekee ya uzuri, wapo Kinondoni Biafra hapa.
Yes, ukifika hapo wanahakikisha kwamba kama mwanadada muonekano wako unakuwa uko poa kabisa, kama bibi harusi nini, ile mitikasi yetu ya maharusi harusi, amini kwamba hapa ndio mahala pake. Fika, wanakupa huduma stahiki kabisa. Utakutana na mtoto mzuri Tifa, utakutana na mwanangu mwenyewe Abedi, wanahakikisha unatoka uko so fresh, uko so clean. Fika pale wacheki. Wapo Biafra, wapo Mtoni Kijiti vile vile. Uzuri ndio kubwa wanalifanya, wanalisimamia kwa upande wako.
Bwana, swali kidogo.
Uliza swali Mau.
Hapa nyinyi mnasajili kwa vidole?
Nasajili kwa vidole? Hapa hii hatusajili kwa vidole. Hii kazi yake hii tunasugua kucha. Abedi njoo mwanangu tumpe somo huyu mwanetu kwanza.
Naona hapa kama sehemu ya kuweka kidole.
Atakuja kutuaibisha mwanetu. Anatuambia rafiki yangu yeye kusajili kwa vidole.
Mau, niambie Mau.
Hebu mpe somo Mau kwanza.
Hapa naona kama
Hii inaitwa drill, hii kazi yake kusugua kucha.
drill kwa ajili ya kutoboa ukuta. Sasa kucha ina kitu kimezoea kutoboa ukuta, unaenda kukiweka kwenye kucha inakuwa.
Sasa kuna drill ya kucha hii hapa. Sasa ndo hii ipo kwenye kucha nayo imeingia sasa hivi.
Drill ya kucha.
Kwa ushaelewa sasa.
Kwa hiyo ikishapigwa drill kucha afu inapigwa rangi. Yaani kama ukuta.
Kama kawaida. Tukae.
Asante.
Na tunapiga na puti vile vile.
Bwana, vitu vimeongezeka sana.
Senga bwana yeye ana kipaji cha uchoraji. Apart from film. Amini uchekeshaji. Akaniambia mimi nikiacha uchekeshaji naweza nikawa mchoraji. Akatuonyesha the way anavyochora. Wewe tofauti na kuchora, mimi tofauti na uchekeshaji, una kipaji gani kingine?
Kipaji ambacho kipo tu lakini akija display au mimi napenda sana mpira na ninauweza.
Yes. Unaweza.
Na ndio ilikopo dream yangu.
Kucheza mpira.
Ya kwa footballer.
Ulifika mpaka level gani labda ulipojaribu?
Nilishaga daraja la 3 tu.
Okay.
Nikakatishwa tamaa. Ma mwili mdogo utafanya nini? Unaonyeshwa mtu. Unaliona lile beki unaweza kulipita bonge la mtu. Unaona kweli yule pale mimi napitia wapi? Unaona? Kwa hiyo maneno ya walimwengu yale ndo yakanikatisha tamaa, nikaacha, nikadili na comedy.
Yeah, sure.
Lakini nilivyofanya comedy nikaja nikafanikiwa kwenye comedy, walimwengu wale wale wakarudi, wale wale waliokuwa wananikatisha tamaa kwenye mpira wakarudi. Wewe umeacha kazi yako ile kipaji chako cha ukweli mpira umeingia kwenye vichekesho huko.
Bora walisamaki.
Nikasema bora kuliko walimwengu.
Hakika. Kucheza mziki vipi? Nakuonaga sometime unacheza nini?
Anazinguaga tu. Mziki na nazingua tu.
Mziki sio sana.
Mpira bwana napenda sana.
Kitu gani Mau ambacho huwezi ukaenda dukani kukinunua? Yaani ukienda dukani kununua kinakupa tabu sana kununua. Sema nipe kitu fulani. Mbona nong'ona sasa?
Sasa ndio nakwambia, si maana hata kukita
Sema kwa nguvu watu wasikie. Mimi nakuuliza kitu gani ambacho ukienda dukani kinakupa tabu sana kununua?
kondomu.
Eh?
Kondomu.
Unaona noma hiyo sasa, unaona noma gani?
Ujaona hadi walitengeneza gadi tangazo, afu sio mimi tu, watu wengi wanaonaga noma. Hujaona kuna tangazo lili sana, jamaa kaenda dukani anashindwa kusema anataka nini, afu kuna goma liko room linamsubiri. Kwa hiyo kafika pale anazuga mara pipi. Mara naomba ile peni. Yaani vitu ambavyo hataki. Lakini anazuga kwa sababu pale dukani kulikuwa na watu. Kwa ni kitu cha kuona aibu, ndio maana na mimi naona noma kununua hicho kitu.
Kitu gani ambacho kinakupaga shida sana katika mapenzi?
Mimi kusema kweli mimi domo zege. Nikwambie tu kweli. Mimi domo zege. Lakini katika swala la mapenzi nikinyimwa namba, maana yake ndo nishamali, yaani ndo umenikatili kila kitu.
Kwamba
Sitoweza tena ukishaninyima namba, sasa domo zege nitawezaje tena?
ukipewa namba
Umeisha. Umeisha.
Sasa sikiliza sasa mwanangu Mau. Tufanye mchezo mmoja. Tuashumu mimi ndo mtoto mzuri sasa.
Ila mimi nimekutajia mambo ya zamani, hiyo nilivyokuaga.
Sawa. Tuashumu mimi ndo mtoto mzuri sasa. Nimekupa namba pa, si ndio? Nipigie. Anza kuniimbisha.
Unafikiri naweza kuongea?
Sawa.
Message baba. Mimi naokolewa na text.
Kwa kuongea sasa mimi nataka tuongee sasa, ndio umenipigia unaniimbisha sasa.
Kwa kuongea baba, mimi si domo zege.
Simu yangu inaita.
Mimi domo zege mpaka tukiwa tuonani.
Ndio nataka tuone madomo zege wanavyoimbishaga inakuaje, alafu watu wanakwama. Haya Mau twende.
Sawa sawa, twende kazi. Haya.
Tuashumu ndio ushanipigia sasa hapa.
Yeah. Mambo.
Safi Mau.
Shwari?
Shwari.
Uko poa kabisa, tunakuwa na salamu nyingi. Uko poa kabisa?
Niko poa, sijui wewe.
Ah, mzima?
Mimi mzima.
Fresh fresh eh?
Fresh.
Wapi hiyo?
Nipo home.
Uko. Hivi kwani wapi vile?
Kinondoni.
Kinondoni kubwa wewe. Kuna Biafra.
Biafra.
Biafra hapo kwenye hiyo shule zamani hapo.
Hapa kwa Elini Beauty Point.
Ndo maeneo hayo. Au Beauty Point. Saluni nini hiyo?
Saluni.
Sasa unanikumbuka lakini?
Hata nikumbushe.
Mimi bwana tumekutana kama dakika 40 zilizopita hapo, nikakwambia wewe angalia hiyo gari hiyo itakugonga. Pale barabarani pale.
Ndo kaka mwenye paso. Mfupi. Nishakumbuka, niambie.
Fresh. Sasa ujue wewe ukweli wewe?
Sijakuelewa.
Hujanielewa. Safi. Usiponielewa ndio vizuri, usiponielewa kwenye simu utanielewa live. Hivi wewe lini unakuwa free? Kama tunaweza tukaonana hivi tukapiga story mbili tatu.
Mimi hata sasa hivi niko free.
Hata sasa hivi? Sasa hivi mimi kuna sehemu naenda. Niambie lini tu tunaweza tukaonana baada ya leo.
Kesho.
Kesho. Hiyo wewe uko faster. Basi poa.
Kuna Domo Zege nimekuona. Kuna sifa kwanza Domo Zege ana salamu kama 100 hivi.
Ana salamu nyingi sana.
Wage salamu
Hayuko straight.
Mm.
Ana vikona kona kibao.
Kuna kabila fulani linahusishwa na habari za kwamba Domo Zege. Wewe mama kabila gani?
Mimi Manyema mwili mzima.
Manyema mwili mzima. Yaani full yani.
Full.
Wamanyema na kuimbisha, Wamanyema na kuimbisha, Wamanyema na kuimbisha, hesabu zimekataa.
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 Mimi Manyema mimi tu ndo naangusha.
Au sio?
Hiyo Wamanyema kwa mimi tu.
Hali sio nzuri.
Sijui kwa vile Manyema wa Dar, sababu sijawahi kuishi nje ya mkoa.
Okay. Time yetu imekata design, tunaelekea kumaliza Mau. Nataka neno moja kwa Yanga, neno moja kwa Simba, kwa sababu naamini ni shabiki mzuri sana wa moja wapo kati ya hizo timu.
Yanga wafanye utulivu katika kipindi hiki. Naona Mkwasa anawawezea.
Neno moja kwa Manula.
Ni kipa mzuri, ila na Manula naona anafungwa kweli magoli ya kutunguliwa mbali. Yaani hata kabla ya hii mechi ya Simba na Yanga, kuna siku nilikaga na ndugu yangu mmoja tunaangalia zile match review zile katika TV. Kaona Manula magoli bora mengi anafungwa yeye. Hapo nje ya 18. Kwa hiyo nafikiri ana tatizo hilo na mshauri alifanyie kazi.
Au sio?
Tatizo la kutunguliwa mbali.
Yo, imefika hiyo kwa Simba, imefika kwa Yanga, lakini imefika pia kwa Manula vile vile. Na mimi kwa mashabiki, by the way, inaweza kuwa kitu kizuri na kitu poa kutoka kwake mwanangu mwenyewe Mau Fundi. Tumepiga story nyingi sana, tumezungumza vitu vingi sana, na mimi pia zekana nao na vingi vile vile. Ila anasemaga kwamba time ni ukuta, alafu ukibishana tatoka manundu. Mimi leo nimemaliza mcheza kwao, ilikuwa iko fresh, ilikuwa iko safi kabisa, ni combination bora kabisa kwake Edo Fabian pamoja na Mau Fundi, ikipewa shavu kabisa na Irene Beauty Point, nyumba pekee ya Uzuri Town. Fika pale mwanadada kukupatia huduma zote za urembo. Cheki pale. Shout out sana kwa mwanangu Freddy Sike, amesimama poa sana nyuma ya kamera, lakini pia vile vile mwanangu mwenyewe Emmanuel Sweta aka Baba Mchungaji naye ametisha vile vile. Timu nzima mcheza kwao tumemaliza. Next week tena tutakuja kupiga story nyingi vile vile. We signing out.